Na nyakati mbaya, na kama kuna kundi ambalo liko kwenye hatari ni makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo liko kwenye hatari ya kupotea kwenye kizazi tulicho nacho ni kundi la wachungaji. Ninarudia, kama kuna wakati mbaya katika kundi ambalo liko kwenye hatari ya kupotea ni kundi la watumishi wa Mungu ama kundi la wachungaji. Kundi la pili ni kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili. Katika kizazi tulicho nacho, kama kuna kundi liko kwenye hatari ya kupotea milele ni kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa nini basi? Makundi haya yamepewa ujumbe yakasahau kutengeneza yenyewe. Wachungaji wameitwa kupeleka ujumbe, lakini hawako tayari kutengeneza na Mungu wao binafsi kwanza. Wako tayari kunyosha vidole kwa washirika. Alafu akitokea mshirika mmoja akanyosha kidole kwa mchungaji, utakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo kundi hili liko kwenye hatari, linajihesabia haki kwamba lenyewe mimi ni mpako mafuta, mimi hapana, masuala ya kufunga, kuomba, tabia ivunjike, hapana. Mimi kazi yangu ni kukwambia wewe acha dhambi, lakini mimi mtakatifu. Kwa hiyo uko kwenye hatari. Ili kundi Mungu alinionyesha sana na ameniambia mara kadha wa kadha, kundi la waimbaji liko kwenye hatari, na wewe mwenyewe ni shahidi. Hili kundi ambalo limevamiwa na teknolojia ya shetani, hajui kuimba, anajua kuimba, ataungaunga maneno ili mradi kwamba ameingia studio. Na studio za sasa hivi unaimba na umekosea, iweke hiyo sauti, naimba nyingine, unaunganisha. Ukiunganisha inakamilika nyimbo. Kesho kwenye redio nyimbo imehit, tayari ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hakuna cha kwamba nimtafute Mungu, nifanye mapatano na Mungu, ili mradi amepewa nafasi ya kusimama madhabahuni anaimba, tayari ameshasema ni mpako mafuta wa Bwana. Waimbaji wa nyimbo za Injili leo hawana hata maandiko mistari mitatu kwenye ubongo wao, hawana. Yaani hawana. Uliza, uliza tu hata yani Mwanzo 1 inasemaje? Takwambia mtumishi, subiri kidogo, subiri kidogo. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ndio mhubiri wa kwanza. Hayuko tayari kupatana na Mungu, kumtafuta Mungu, kuimarisha huduma yake kwa njia ya neno. Nyimbo zilizojaa ni za kudokoa maneno huku, anachukua maneno huku, anachukua maneno huku. Nyimbo ya Injili imekamilika. Ukisikiliza nyimbo za Injili leo, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka. Toka umeambiwa ni mwaka wako, wewe umeshaupata huo mwaka. Nyimbo za kudokoa. Huyo atakuwa lini kiroho? Nyimbo ni matakataka kwa sababu hajajengwa kiroho, hana msingi wa neno. Alafu mwambie sasa, mwambie uone cha moto. Ni mkaidi. Wachungaji wanasumbuka na viimbaji hivi, lakini we mwimbaji uliyeko hapa utengeneze kwa jina la Yesu Kristo. Wokovu uanzie kwako kwanza kabla ya wengine unaowaimbia. Wewe ni mhubiri wa kwanza, acha kujihesabia haki. Kwa kuna hatari hapa, na hii ndio hatari ya waimbaji wa nyimbo za Injili, wamepoteza nguvu. Hatuoni waimbaji sasa hivi, matakataka wanaimba. Yaani hamna waimbaji wa Injili sasa hivi utasikiliza nyimbo hii kubadilisha, hamna. Ni nini? Msingi haupo.
Wanalofanya wanaona wako sawa, maana kila wanachoimba
Wanaona wako sawa,
maana kila wanachohubiri wanaona wako sawa, maana kila wanachosema wanaona wako sawa.
Sikia ujumbe huu.
Wameyakataa maonyo,
Wamekataa maonyo,
hawataki kukemewa na mtu yeyote, wanajihesabia haki. Wameyakataa maonyo, wanajihesabia haki. Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa, eti kwamba wameitwa na Mungu, wanaona wako sawa. Nani awaonye?
Nani awaonye jamani?
Labda watasikia
Wabadilike.
Nani awaonye?
Je, nani ajitokeze? Maana ni wakali.
Nani awaokoe wahubiri shambani? Nani awaonye?
Nani amponye Mwamposa na Jodefi? Hey.
Nani awahubiri waimbaji
Wabadilike.
Nani awaonye?
Hili kundi litahubiriwa na kina nani jamani? Hey. Nani alihubiri kundi hili liko kwenye hatari ya kupotea? Kundi la waimbaji na wachungaji, manabii na mitume.
Wameacha imani,
Wameacha imani,
wameacha injili ya kweli,
wameacha injili,
wameacha imani ya kweli, wanawalisha watu
wamekataa wito, matango mwitu. Hey.
Wanahubiri watu
Udanganyifu,
kwa sababu ya matumbo yao,
wanahubiri wapate sadaka tu namna hiyo.
Wamelikanyaga neno la Mungu,
Wamekanyaga neno la Mungu jamani,
kuwapeleka watu motoni,
wanapeleka watu motoni, hawana shida na roho yako.
Waonye,
Je, nani awaonye hao wachungaji na waimbaji?
labda watasikia
Wabadilike. Hey.
Nani awaonye?
Je, nani ajitokeze kuwaonya?
Nani awaokoe wahubiri shambani? Nani awaonye?
Nani awaonye wapendwa?
Nani awahubiri waimbaji
Wabadilike.
Nani awaonye?
Nani awaonye wapendwa?
Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa,
Eti kwamba wameitwa na Mungu,
wanaona wako sawa.
Nani awaonye? Hey! Labda watasikia wabadilike. Hey!
Nani awaonye?
Je, nani awaonye jamani?
Kila wanalofanya
Wanaona wako sawa,
kila wanalohubiri
wanaona wako sawa,
kila wanaloimba
wanaona wako sawa,
kila wanachosema
wanaona wako sawa,
eti kwamba wameitwa na Mungu,
wanaona wako sawa.
Nani awaonye?
Je, nani awaonye?
Labda watasikia
Wabadilike.
Nani awaonye?
Nani awaonye?
Kama kuna nyakati ambazo ni mbaya zaidi, ni nyakati hizi tulizo nazo, ni nyakati za mwisho.
Ni hatari, ndio Nyakati za mwisho
Kunako makundi mawili hatari sana, ni makundi ya watumishi wa Mungu, wale wamepewa dhamana ya kusimama katika madhabahu kuwahudumia watu wengine.
ni hatari mno.
Moja kundi wapo ni kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wamejaa viburi nyakati za leo. Hakuna mwimbaji ambaye unaweza ukamkosoa, hakuna mwimbaji ambaye unaweza ukamwambia jambo ya kwamba tengeneza, utengeneze na Mungu wako. Waimbaji wote wanaona wako sawa, waimbaji wote wanaona wanajua ya kwamba wao hawakosei, hawako tayari
Kanisa.